Mpenzi wa LifePeak TV, ni wasaa mwingine tunakaribisha katika LifePeak Viwanjani, ikiwa ni tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2025. Kama kawa mimi nahodha wako Joshua Kura, niko naye
Naitwa Aura Bramwell.
Aura Bram. Wiki imekuwaje?
Ya karibu. Imekuwa fiti sana, tumeona mambo kadhaa kadhaa katika nyanja za spoti.
Yeah.
Yeah.
Kuanzia tu ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Barani Ulaya, Europa League, yeah, Manchester United by the qualify.
Yeah. But timu kubwa inaenda robo finali, Manchester United, timu kubwa.
Manchester United ni timu kubwa. Manchester United.
Kwa hivyo Man U waliweza kuilabua Real Sociedad mabao 4-1, ushindi mnono, na hivyo wanaenda kukutana na Lyon katika robo fainali ya michuano ya Europa League. Kando na hayo pia tumeona hapo hivyo jana Sofapaka wameweza kumtandika Nairobi City Stars mabao 2-0. Kisha pia kumekuwa na mechi ingine babu kubwa ambapo Tusker walicharaza Posta mabao 2-1.
Yeah.
Yeah. So kusonga mbele tu tuseme kuna huyu kinda wa Sporting Lisbon Mreno anaitwa Geovanny Quenda.
Kwanza,
Yeah, ameweza kutoa Chelsea. Kumbuka Manchester United walimfukuzia sana hasa katika dirisha la Januari.
yeah.
Dirisha la uhamisho wa Januari, na hawakuweza mpata. Na kulikuwa na fununu kuwa walikuwa wanategea kumsajili katika mwezi Juni huko hivyo dirisha litakapofunguliwa.
Yeah, kumsajili. Yeah.
Kwa hivyo anatua Chelsea. Kwanza ilikuwa uhamisho wa kisirisiri, sijui wewe unaionaje?
Ilikuwa hamisha kisiri, ukiangalia ni behind the scene wana Chelsea walimwendea wakimsajili na pauni kitita cha milioni 50.
Yeah. Yeah, 51.
Yeah, na Manchester United walikuwa wanamtarajia at least walipe 30 million.
Yeah.
Hiyo sasa inaonyesha Chelsea vile inakuwa hao DNA yao ni hiyo hiyo tu. Wakiona mchezaji anafuatiliwa na timu zingine kubwa kubwa, wanaenda na pesa ya juu. Na hiyo iweze wasaidia.
Si hii ni kitu wamezoea. Juu nakumbuka was it on 2014 wakati Willian alikuwa anaenda kutua Tottenham, hadi alikuwa amefika kule London kwenda kukamilisha uhamisho wake kutoka klabu ya Tottenham, lakini Chelsea wakajitokeza dakika za mwisho mwisho na kukamilisha uhamisho huo.
Yeah, Tottenham. But unaona hiyo ilileta matunda, ilizaa matunda. Imagine signing a 17 years old na hiyo pesa yote.
A star for the future. Maybe wanapiga mipango ya muda mrefu.
Yeah.
Ukiangalia Enzo Maresca, na si Enzo tu, tangu Todd Boehly achukue hiyo Chelsea, ukiangalia uhamisho ambao amekuwa akifanya, anasaini wachezaji wadogo kisha anawapa mkataba mrefu.
Wadogo sana. Yeah, mkataba mrefu.
Kama kwenda, unaona mkataba wako utakuwa wa miaka 7.
Wako na Estêvão Willian, watakuja hiyo season ya 2025.
Yeah. Yeah.
Tuko na huyu mwingine Perez na wachezaji wachanga wote wa 17 hapo hivyo.
Na ukizungumzia huyu Willian Estêvão ni winger Brazil ambaye pia anachezea klabu ya Palmeiras, si ndio kama sijakosea.
Yeah, from Brazil. Yeah.
Na yeye pia atakuwa anatua Chelsea mwaka ujao Juni, sawia na huyu Geovanny Quenda ambaye pia atakuwa anatua Chelsea Juni, mwezi Juni.
Yeah.
Mi naona ni usajili mzuri, ni winga mzuri japo bado ni kinda, lakini ataisaidia Chelsea kweli kweli.
Chelsea the desperate of winning EPL by the way. Na unajua walikuwa na hiyo chance. They had a chance of winning EPL. Lakini sasa hiyo mindset ya kocha ati we are not in the title race. Ati tuko tunataka tu kupata 3 points. Hiyo unaona sasa hiyo. Unaomba Mungu hiyo ndio anakupatia.
Na si ni ukweli Chelsea hawako, ukiangalia kikosi chao, Jackson bado hajarejea.
Yeah.
Naam, tukiachana na hayo ya Geovanny Quenda, kuna huyu kinda mwingine wa Real Madrid anaitwa Endrick.
Yeah.
Hatimaye ameweza kuitwa kwenye kikosi cha Brazil baada ya Neymar kuondolewa. Kumbuka ni yu majeruhi Neymar, na hangeweza bado hajakuwa fiti, kwa hivyo ilibidi aondoke kambini na Endrick ndiye ameweza kuitwa kuziba pengo hilo.
Yeah.
Najua umekuwa ukifuatilia fuatilia vikosi hivyo ambavyo vinatokea Brazil.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wamemuita Endrick kuziba hilo pengo la Neymar.
Yeah. Neymar.
Najua ni uamuzi mzuri, si ndio?
Ni uchungu sana kwa Neymar. Alikuwa ametarajia, alikuwa amesema finally ako ready kuchezea nini yake, country yake, baba kuvaa hiyo heavy jersey ya Brazil.
Yeah.
And then unaona sasa tena kitu kingine ilimuuma ilikuwa inafaa kukutana na Argentina na hiyo game atamiss sasa.
Yeah.
Na Endrick ni player mzuri, kumbuka bashaifungia Brazil, anacheza Real Madrid.
Yeah.
Hapo hivyo kureplace Neymar wamefanya kitu mzuri na itawasaidia.
Ni uamuzi mzuri. Kumbuka Neymar pia amekuwa akikumbwa na majeraha na alikuwa na mpango wa kutua Barcelona ni katika dirisha la uhamisho lijalo.
Hiyo uamuzi mzuri. Majeraha. Mhm. Yeah, la
Na sijui, lakini tunamtakia kila la heri, apone na mambo yake yaende, aweze kurejea kule nini bara Europa.
la la heri. Yeah.
Tukiachana na Neymar, kumbuka pia wiki hii kulipigwa mechi kadhaa ligi ya mabingwa kule barani Ulaya.
Yeah.
Ilikuwa hatua ya mwisho ya round of 16.
Yeah. Yeah, round of 16.
Na sasa hivi watu wanaelekea robo fainali. Arsenal hatimaye wampata kile walichokuwa kitaka. Walikuwa wanalia wapewe Madrid, ndio wampewa Madrid.
Eh, Wapatiwa Real. Mm.
Ya kwanza Real waliweza kuwabandua Atletico. Ilikuwa mechi ngumu, ilienda hadi kwenye mikwaju ya penalti, na kuna bao ambao kidogo imeweza kuleta tashwishi hapa na pale.
Kama Mhm. Yeah.
Bao lilikataliwa la Julian Alvarez.
Alvarez, yeah.
Wanasema ati aliguza mpira mara mbili kabla kufunga na bao hilo likakataliwa.
Mm. Yeah. Unaona, kwangu mi naona iko inafaa ikataliwe ile bao.
Mm, mm,
Ni wachezaji wangapi walipiga mpira wakitereza? Si alitereza, alipiga bao na akitereza akianguka chini.
mm, mm.
Naonanga maplayers wengi wakipiga boli hivyo kama ametereza ikienda nje hawarudii.
Mbona warudie?
Umeona? Sasa imeenda nje. Na kwa nini walipiga bao, check, walipiga bao ikitereza, kwa nini wakatalie?
Yeah. Si ile hakurudia, ilikataliwa. Yeah.
Kwa nini wakatalie na ameshafunga? Na mimi niliona hakuguza na mikono na miguu mbili. Aliguza na mguu moja.
Ah, niliona vizuri, uamuzi ulikuwa sawa though
Ehe. Ah, hakuna.
si jambo la kawaida VR kuwa ati wana nini wanaangalia nini jinsi penalty, lakini ndivyo hivyo na Madrid.
Mhm. Mhm. Ni ya penalty. Yeah.
Nimemsikia Simeone na wachezaji kadhaa hata wapenzi wa Atletico wanalalamika kweli kweli.
Yeah. Eh, mm.
Paris wanaenda kutana na Aston Villa.
Mhm.
Kumbuka Paris PSG waliwaondoa Liverpool, kisha Aston Villa pia wakawatoa Club Brugge.
Yeah, Liverpool.
Kwa hivyo robo fainali nyingine itakutanisha Paris dhidi ya Aston Villa.
Aston Villa.
Timu mbili nzuri ukiangalia vikosi vyao,
Yeah, timu mbili nzuri kabisa.
na huenda huu ni wakati wa PSG. Kama umekuwa ukiangalia jinsi PSG wanacheza chini ya Luis Enrique msimu huu, kuna ile there's hope kuwa huenda wakatua taji hili ama watasumbua.
Yeah. Mhm. There's hope. Yeah.
Kumbuka 2020 ndio walifika finali dhidi ya Bayern Munich.
Finali, yeah, na Bayern Munich. Yeah, dhidi Bayern Munich kibeba ile stuff.
Kuna there's hope, let me say that. Kisha robo finali nyingine itakutanisha Barcelona dhidi ya Borussia Dortmund.
Mhm.
Kisha Inter watakabana koo na Bayern Munich.
Mhm. Mhm.
Ndio hayo kwenye robo fainali michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kumbuka Europa, Man U wanatarajiwa kukabana koo na Lyon.
Na Lyon.
Kisha Tottenham dhidi ya Rangers, mechi ingine kubwa.
Yeah, kubwa sana.
Ya kwanza sijui wewe ulionaje hizo nini mechi za robo fainali?
Ukiangalia hiyo mechi ya PSG na Aston Villa, Aston Villa wako na pigo kubwa sana.
Yeah,
Ukiangalia their main man alikuwa Asensio.
yeah.
Na Asensio ako mkopo kutoka PSG, hiyo inamaanisha hatacheza hiyo game, si ndio?
Mm. Yeah, hatacheza.
Yeah, naona PSG ikisonga mbele. PSG itasonga mbele.
Yeah,
But Aston Villa imejaribu kufika robo finali.
naam.
Yeah. Hatukuwa tunatarajia ifike hapo hivyo.
Na unajua pia wachezaji ambao walileta kikosini mwezi Januari pia wamesaidia zaidi ya ukiangalia Marcus Rashford, hiyo Asensio wamekuwa katika kiwango bora.
Mhm. Aha. Wamesaidia sana. Marcus Rashford. Mhm.
Kisha ukiongeza kina Watkins, ni timu ambayo itasumbua kweli kweli msimu huu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ya, tukisonga mbele, kuna mechi kadhaa zimeratibiwa kuchezwa leo kwenye ligi kuu Uingereza, na kuna mechi kadhaa pia zitachezwa kesho, ila kwa leo Everton dhidi ya West Ham, kisha kuna Ipswich dhidi ya Nottingham Forest, Manchester City dhidi ya Brighton, kisha Southampton watakabana kuna Wolves.
Mhm. Yeah.
Kisha kufunga kazi leo ni Bournemouth dhidi ya Brentford. Hapo hivyo kesho Arsenal dhidi ya Chelsea, alafu Fulham dhidi ya Tottenham Hotspur, alafu Leicester City wakabane kuna timu kubwa Manchester United ugani King Power.
Acha nitoe ubashiri wangu au mechi za leo.
Yeah. Yeah.
Everton dhidi ya West Ham. Mwekezaji wekea Everton kichwa, itapiga West Ham.
Everton kichwa.
Hiyo next ni Ipswich dhidi ya Nottingham kichwa.
Ipswich Nottingham, Manchester City Brighton.
GG. Eka GG.
Huoni City wakitoka na ushindi leo?
Ni ngumu but GG itakuwa.
Kumbuka walifinywa last time dhidi ya Nottingham.
Yeah.
Southampton, Wolves,
Wolves kichwa.
Bournemouth, Brentford.
Bournemouth kichwa bana. Bournemouth kichwa.
Haya, tuingie kesho.
Sikia haya, Bournemouth kichwa.
Tuingie kesho Arsenal dhidi ya Chelsea.
Arsenal kichwa mzee.
Wow.
Arsenal kichwa.
For Chelsea fan, kama shabiki wa Chelsea amesema hivyo, usisite.
Unaangalia form, unaangalia form.
Fulham dhidi ya Spurs, derby nyingine ya London
Fulham itapiga Spurs.
dhidi ya Spurs.
Fulham itapiga Spurs.
Wow.
Yeah.
Leicester dhidi ya timu kubwa.
Eka GG. Eka GG hiyo game. Leicester City itafunga bao.
Hii ni game ambayo mi naona Man U akitoka na ushindi. Ukiangalia Leicester pia wamekuwa wakisuasua. Najua Man U ni wanyonge at the moment, lakini ukiangalia ya ndio nasema Man U wako chini, lakini Leicester wako chini zaidi.
Hadi hiyo Leicester ni wanyonge. Wanyonge wawili wanakutana.
Hivyo nitakuwa natarajia Man U kutoka na ushindi mnono.
Yeah.
Basi kuna mechi ambazo ningependa tu tuangazie tukimalizia malizia.
Yeah.
Kwanza tuanze na hapo hivyo Manchester City dhidi ya Brighton. Kumbuka City msimu huu wamekuwa chini, wanaenda kukutana na Brighton, timu ambayo imekuwa katika kiwango bora, wamekuwa wakitisha katika mechi kadhaa.
Yeah.
Kwanza wewe hii game Manchester City dhidi ya Brighton, unaona nani akitoka?
Inaenda kuwa mchuano mgumu sana.
Kwanza ulisema goal goal, sasa natarajia sasa useme
Yeah. Cheki, inaenda kuwa mchuano mgumu sana.
yeah,
Ukiangalia mechi kati ya City na Brighton.
yeah,
Brighton huwa wanapenda kusumbua City sana.
yeah,
Brighton husumbua City sana. Na kwangu ndio maana nimesema hapo mwanzo GG inaweza ingiana.
yeah.
But nini kwa nyumbani? City kwa nyumbani.
City wako nyumbani,
City inaweza shinda kwa bahati but GG itaingiana. Yeah, wacha tu nipatie City ishinde.
haitokuwa game rahisi, si ndio?
Yeah, itakuwa game rahisi but City itashinda.
Okay, kumalizia malizia na game ya kesho Chelsea dhidi ya Arsenal. Kumbuka Arsenal wamekuwa na majeraha, Bukayo Saka bado hajarejea, lakini tumemwona Martinelli ameweza kurejea na katika mechi ya wiki jana alicheza fiti.
Yeah, mchezo fiti kabisa. Yeah.
Kwa hivyo kuna hii game ya Arsenal dhidi ya Chelsea. Chelsea pia wamekuwa na wachezaji wengi ambao wako majeruhi, ukiangalia Noni, ukiangalia Nico Jackson.
Majeruhi. Yeah, Jackson.
Kwa hivyo tuseme tu kwa wapenzi wa soka pale hivyo nje kama kaka Aura, game hii tutarajie
Yeah. Game hii mi naona Arsenal itashinda. Tarajia tu Arsenal itoke na ushindi.
yeah.
Itatoka na ushindi. Chelsea bado iko chini kwa kimchezo ukilinganisha na Arsenal.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi tuseme hii ni derby, ni game kubwa na unajua derby huwa na mambo yake.
Yeah.
Kuna wakati Chelsea walikung'utwa mabao 5 kwa kapa hapo Emirates, lakini kwa leo sioni watang'ang'ana.
Tano. Yeah.
Kama watapigwa itakuwa ushindi mfinyu. Si uliona jinsi Arsenal walisuasua dhidi ya Man U?
Yeah, na Man U.
Sasa wanakutana na Chelsea.
Hiyo unaona
Ligi nao najua imeenda, hata Arsenal hawana hope.
aligi hakuna, haina hope, hakuna proof, nothing, hakuna miracle itatendeka hapo.
Ligi imeenda. Tukiachana na Arsenal, seme Manchester United wataenda King Power kukabana kuna Leicester City.
Mhm.
Game ingine babu kubwa, though inapata timu mbili ambazo wote wanang'ang'ania kuepuka hilo toka la kutoshushwa daraja.
Mm. Yeah.
Man U dhidi ya Leicester ugani King Power. Mimi kivyangu Man U wako ugenini, lakini naona wakitoka na ushindi.
Mm.
Sijui wewe.
Mi naona Leicester ama draw, but GG itakuwa Leicester ama draw.
Leicester ama draw.
Jiji itakuwa vile umesema, lakini mimi kama kawa timu kubwa itatoka na ushindi.
Yeah. Manchester United inaenda kudraw bana.
Kumbuka jedwali liko hivi: Arsenal, Liverpool wanaongoza kwa alama 70 baada ya mechi 29, kisha Arsenal wako nafasi ya pili mechi 28 alama 55, alafu Nottingham Forest wako nafasi ya tatu alama 51, alafu Chelsea wanafunga nne bora na alama 49.
Yeah. Yeah.
Kwa faida ya wapenzi wa soka duniani, kumbuka hii ni timu ambayo inapendwa kote ulimwenguni. Klabu ya Manchester United wanashikilia nafasi ya 14 na alama 34.
Katika faida.
Kwa hivyo ningependa tuweze kufikia tamati, ila kumalizia malizia, tumeona Anthony Elanga akicomment katika posti ya Harambee Stars hivi juzi juzi ambayo ilikuwa inamhusisha kocha Benni McCarthy, na comment yake ilikuwa ni angependa aweze kuwatch game ya Harambee Stars.
Yeah. Yeah. Cool.
Kwa hivyo kuna venye tu yani venye kocha Benni McCarthy ameweza kutoa humu nchini kidogo itakuwa inaongeza hiyo visibility ya Kenyan Premier League, ya soka la humu nchini.
Yeah. Yeah. Yeah, visibility. Yeah.
Watu wengi watakuwa wanaifuatilia kama venye tunaona, na kumtakia tu kila laheri, au sivyo?
Yeah. Yeah. Si ndio, kila la heri. Unaona, it seemed to be connected with players.
Yeah.
Ukiangalia Anthony Elanga na tena vile alisajiliwa na Kenya hadi Bruno Fernandes, si ndio?
Yeah, nilikuwa yeah.
Yeah, walimwishia luck. Yeah, naona is highly rated by Manchester United players former na currently. Mi naona itasaidia Kenya sana na naona yeah, itakuwa fiti.
Tumtakie kila laheri, au sio?
Mtakie kila la heri.
Kumbuka tarehe 20 atakuwa anaongoza Harambee Stars katika mechi yake ya kwanza kama mkufunzi dhidi ya Gambia.
Yeah. Yeah.
Alafu tarehe 23 atakuwa anaiongoza timu hiyo dhidi ya Gabon.
Yeah.
Kufikia hapo sina la ziada Aura.
Yeah.
Ningependa tuweze kufikia tamati, ila jambo la mwisho.
Jambo la mwisho kwa wapenzi wa soka hapo nje, hii ni LIFEPEAK TV Viwanjani, and na sisi kama desk la sport tunaomba ukienda hapo YouTube search LIFEPEAK TV, usisahau kutupa subscribe, like na comment.
Yeah.
Yeah, hiyo tu, na kushare pia ya muhimu.
Yeah, na kushare pia muhimu, sivyo? Basi tukutane wiki ijayo siku ya Jumamosi katika LIFEPEAK Viwanjani. Nimekuwa nahodha wako Joshua Kuru, naye Aura Bram.
Aura Bramwell.